Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza siku hii ya leo ambapo kimeshangaza kiukweli, ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Hii bwana inahusiana na situation nzima ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko na girlfriend wake ambaye pia alikuwa mke kabisa anayekwenda kwa jina la SARA Michelotti. Sasa kitu ambacho kimetokea leo bwana ni kwamba kimezua maswali mengi. Kimezua maswali mengi kweli kweli. Sasa moja kwa moja hii story bwana inaanzia katika moja kati ya tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la CCA Award, CC Awards Africa. Hizi ni tunzo ambazo kwa kiundani au kwa kirefu zaidi ili upate kuzifahamu zinafahamika ni Customer Choice Awards Africa, ambayo hapa ni business and corporate recognition platform for product and service providers through a customer vote in Africa. Yani hii bwana ni tunzo ambayo inahusiana na watu ambao ni wafanya biashara na makampuni au platform ambazo zinajihusisha na swala zima la utoaji wa bidhaa na huduma kwa wateja kwa ujumla kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo watu ambao ni bora au vinara katika sekta hiyo wanapewa hizi tunzo au wanaenziwa kwa kupewa hizo tunzo. So moja kwa moja bwana ni kwamba kuna kampuni kibao ambazo zimepata nominations kuhusiana na hizi tunzo. Hizi tunzo bwana wanatoa wale wafanya biashara wakubwa au makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara Afrika. Ndo hizi tunzo zinahusiana na hayo mambo. Kwa hiyo wale wafanya biashara bora au makampuni bora Afrika yanapewa tunzo hizi. Sasa hapa bwana ni kwamba nikianza kutaja kampuni nitakuwa kama vile nafanya kama nitakuwa kama vile natoa promo, yani itakuwa ni promo ya bure. So ukiachana na kampuni bwana ambazo ni nyingi, kampuni nyingi sana ambazo unazozijua wewe, mabenki makubwa makubwa ikiwemo Air Tanzania yenyewe pia imo humu katika hizi tunzo, walikuwa nominated pia. Lakini ukiachana hayo makampuni sasa, watu ambao wamekuwa nominated ambao ni maarufu, nadhani hata wewe pia utakuwa unawafahamu, ni pamoja na huyu mwanadada kutoka Kenya ambaye alikuja juzi, ambaye alimzungumzia pia Harmonize kwamba ni moja kati ya watu ambao alishawahi kumDM, ni mke wa Ben Pol ambaye pia ni mfanyabiashara na CEO wa kampuni moja hivi ya maji kule Kenya, anafahamika kwa jina la Anerlisa, na yeye pia alikuwepo hapa. Anerlisa Muigai alikuwepo hapa akiwa kama CEO and executive wa Stillwater Kenya, na yeye pia alikuwa nominated. Lakini pia ukiachana na yeye pia kulikuwepo kuna wanadada wengine maarufu kama vile wakina Hamisa Mobetto, alikuwepo pia Fred Vunjabei, bila kumsahau Maulidi Kitenge na B Dozen au wanamuita Hamisi Mandi ambaye naye pia ni news broadcaster kutoka EFM. So hao ndo baadhi ya watu ambao nadhani pia utakuwa unawafahamu. Lakini ukiachana na hilo bwana, hizo tunzo zimeshatolewa na of course kuna watu wamejishindia tunzo hizo akiwemo Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana na Hamisa Mobetto bwana, kuna jamaa mwingine ambaye pia ni mfanya sorry. Hiyo ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa ambazo ameposta Hamisa Mobetto akiwa katika tunzo hizo akiwa amepata award kama the most preferred female wear fashion designer in East and Southern Africa. Hiyo tunzo bwana amepewa Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto bwana amezungumza mengi bwana amezungumza ya kwake kushukuru watu ambao wamempigia kura, wameona kwamba yeye anastahili. So huu mwaka bwana ni kwamba Hamisa Mobetto anaumaliza vizuri.
Thanks to my customers, it's because of them that I'm here today. And also to my fans who voted crazy.
Yeah, so huyo ni Hamisa Mobetto. Lakini ukiachana yeye kuna mtu mwingine ambaye amepata tunzo hiyo, si mwingine bali ni Fred Vunjabei. Yeye amepewa tunzo kama Africa's Most Promising Male Entrepreneur of the Year, Fred Vunjabei, Vunjabei Group Tanzania. Yaani yeye amepewa kama mfanyabiashara bora ambaye anaonekana kwamba atakuja kuwa na mafanikio zaidi huko mbeleni kutoka Tanzania. Hiyo tunzo bwana amepewa Fred Vunjabei. So hiyo ni kitu kizuri sana kwa upande wake, lakini pia vile vile yeye mwenyewe ameandika tu pale, ameposti video, ameposti na hiyo tunzo, and then hapa chini katika caption akaandika we won. Sasa basi Hapa ndipo tunapoanza kupata lengo la hii video niliyotaka nikuelezee kuhusiana na hii situation. Ni kwamba bwana, baada ya Fred Vunjabei kushinda tunzo hiyo, ni kwamba aliyekuwa girlfriend au mke wa HARMONIZE Konde Boy bwana anayefahamika kwa jina la SARA TZ, ni kwamba amekuja hapa akaja akakomenti hongera, alafu akaka emoji ya moto, na Fred Vunjabei akaja akaijibu hiyo comment ya SARA akaandika free, afu akamalizia pale niga, afu akaka emoji pale ya makopakopa. Sasa hii issue bwana imeshtua watu wengi sana. Watu wameanza kujiuliza kwamba kuna nini kati ya SARA yule aliyekuwa SARA wa HARMONIZE mzungu, mwanadada kutoka Italy, SARA Michelotti, kuna nini kati yake na Fred Vunjabei? Kwa sababu hatujawahi kuona chochote kile au karibu wowote ule kati ya SARA na Fred, lakini this time around tunaona kwamba SARA bwana yuko na Fred Vunjabei. Sasa nikikupa kidogo back story ni kwamba ukiangalia Fred Vunjabei alikuwa kama vile anataka kuanzisha kuinitiate hivi mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku ni kwamba alikuwa anafanya kama vile siri, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ameenda kuwa karibu sasa hivi, na inasemekana kwamba kuna mahusiano kati yake na Rick Ross, lakini japokuwa yeye mwenyewe bado haja confirm kabisa hilo swala kwamba ni kweli, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen ni kwamba Fred Vunjabei na Hamisa bwana yani kama vile mambo kidogo hayajakaa sawa sana, na Hamisa sasa hivi akajiweka kidogo karibu na Rick Ross. So watu wakawa wanamuandama sana Fred kwa namna moja au nyingine. Hii wiki yote watu wanamuita mjomba kwa sababu Hamisa Mobetto alivyotua tu Tanzania akaulizwa kuhusiana vipi kuhusiana na Fred Vunjabei, sasa hivi tunakuona uko karibu na Rick Ross, kwamba nini kinaendelea, kwamba umeachana na Fred au vipi? Lakini Hamisa akasema kwamba Fred ni mjomba wake. So ukiachana na hilo, pia huko HARMONIZE naye pia amepata bebe mwingine Brianna TZ, na tunaona matukio every day. Sasa tunaona sasa huku Fred bwana anaona kama vile anaweza akawa amepoa kwa SARA kwa namna moja au nyingine, na ndio maana SARA mwenyewe ameanza kuonyesha kwamba ana ukaribu na Fred kwa kumpongeza kuhusiana na hiyo tunzo ambayo ameipata siku ya jana. So hii issue bwana imeibua maneno mengi. Watu siku hizi Fred Vunjabei wanamuita mjomba kama vile alivyoitwa na Hamisa. Sasa hii post bwana imesambaa sehemu nyingi. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana mjomba Vunja anahamia kwa SARA wa HARMONIZE, ameandika hivyo. Kuna post nyingine tena hapa kwenye Bongo Trend amesema bwana kumbe ni marafiki. Amejiuliza kwamba kumbe Fred Vunjabei bwana na SARA ni marafiki au labda kuna business wanataka kuja kufanya pamoja. Kuna mtu mwingine amekuja hapa Nick ameandika, amepost hiyo afa akaandika mjomba, afa akaweka emoji nyingi za macho. So bwana mambo hapa bwana amekuwa kidogo ni ya moto. Sasa tutalifuatilia ili swala kikaribu tuone kwamba kuna nini kinaendelea kati ya Fred Vunjabei na SARA wa HARMONIZE, kwa sababu tumeona SARA amekuja kumpongeza Fred Vunjabei katika tunzo ambayo ameipata jana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kuwa karibu na channel yetu na wewe pia weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba nini kinaendelea, what's going on. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment katika comment section hapo chini, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys.